Mahakama ya Wilaya ya Kiteto imemhukumu Amos Nyang'waji mwenye umri wa miaka 25 kifungo cha kwenda jela miaka 4 kwa kosa la kumchapa viboko karani wa Sensa ya Watu na Makazi aliyekuwa kijiji cha Matui wilayani humo akitekeleza majukumu yake. Hukumu hiyo imetolewa jana Agosti 30, 2022 na hakimu mkazi wa mahakama hiyo Mosi Sasy. Karani huyo alikuwa nyumbani kwa Andrea Nyang'waji wa kijiji cha Matui wilayani Kiteto mkoani Manyara akitimiza majukumu yake. Akiwa mahakamani hapo, mtuhumiwa amesema alitenda kosa hilo kutokana na tatizo alilonalo la akili, ambapo alidai kuwa aliwahi kwenda hospitali ya Mirembe Dodoma kutibiwa akili, hivyo hakimu amsamehe kwa kosa hilo ambalo hakutegemea kulitenda. Akisoma mashtaka mawili mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Kiteto Mosi Sasy, mwendesha mashtaka wa polisi Joseph Jemes amesema tukio hilo lilitokea Agosti 25 mwaka huu katika kijiji cha Matui wakati karani huyo akitekeleza majukumu ya Sensa ya Watu na Makazi. Amesema kosa la kwanza ni shambulio la kudhuru mwili kinyume na kifungu cha 241 sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2022, na shtaka la pili ni kuharibu mali ya kishikwambi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinyume na kifungu cha 326 kifungu kidogo cha kwanza sheria ya kanuni ya adhabu ya 16 na marekebisho yake ya mwaka 2022. Mshtakiwa alikiri makosa yote mbele ya hakimu Mosi akisema alitenda makosa hayo akiwa na tatizo la akili na kwamba aliwahi kwenda hospitali ya Mirembe iliyopo Dodoma kutibiwa akili, hivyo mahakama imsamehe.